Tu'minu, maana yake unaamini sasa hivi kwa kuyaona hayo unayoyaona ndo yamekufosi uamini. Al-ana tu'minu, unaamini sasa hivi. Hina ya ista min alhayati, unaleta maneno ya kuashiria umeamini kwa sababu ushakata tamaa, hurudi tena kwenye uhai. Una hakika unakufa, ndo maana unasema maneno hayo. Waqad asaita Allaha qabla nuzuli nakmatihi bika, umeshamwasi Allah kwa muda mrefu mno kabla ya kuteremka nakma yake kwako wewe, kabla hujatiwa mkononi, hata siku moja hujapatapo kufikiri maneno kama haya, seuze kuyatamka, hata kuyafikiri hujayafikiri. Wa kunta minal ghalin fi dalali, na wewe umekuwa kwa muda mrefu ni katika waliopindukia mipaka katika upotovu. Walidhlali, wewe mwenyewe ni mpotovu, umepotea na unasimamia kampeni ya kuwapoteza watu wengine. Unawaambia wasimuamini Allah, wakuamini wewe ndo Mungu mkuu. Si ndo wewe uliokuwa unasema maneno ya ovyo? Wasaddi an dini llahi, na dini ya Allah inatangazwa na mtume wake, wewe unaiwekea kikwazo, pingamizi, watu wasiiamini dini. Unakuja kutamka maneno hayo sasa hivi tena, wakati umeisha. Sasa cha msingi kitakachofanyika kwako Firaun, falyauma nunajjika bibadanika, leo tutakiokoa kiwiliwili chako. Kiwiliwili chako hatukipotezi kama vitakavyopotea viwiliwili vya watu wako. Wamepotea watu baharini, wala hawakuwa jamaa zao na gharama za kufanya mazishi. Aliyezama humo hakuonekanwa tena. Lakini yeye kaambiwa leo wewe tutakisevu kiwiliwili chako. Falyauma nunajjika bibadanika, falyauma, leo, nukhrijuka min albahri, mwili wako tutautoa humu baharini. Falyauma nukhrijuka min albahri bijismika, leo tutakutoa humu baharini kiwiliwili chako tu, hutokuwa hai, yani ndo unakufa hivyo ujue. Alladhi, tutakiokoa kiwiliwili chako ambacho la ruha fihi, hakina roho. Hapa ndo tunamalizana, muda wako umeisha. Kwa nini tunakiokoa kiwiliwili? Litakuna liman khalfaka aya. Wewe umeweka rekodi mbaya katika hii dunia, na sisi tunataka tuambatishe rekodi hiyo na vielelezo kwamba ushajitangaza wewe ndo Mungu mkubwa, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Sasa kama wewe ni Mungu, watakuja wengine huko wadai kama unavyodai waungu wengine, lakini tunakuweka wewe uwe ni somo kwamba kuna mwaka fulani Mungu mmoja alikufa maji. Mungu lakini hata maji yamemshinda, kuogelea pia kashindwa. Mungu huyu. Watakaokuja baada yako watapata somo kwamba kuna Mungu mmoja mwaka fulani aliteketea kwa maji. Litakuna ibratun, tunataka wewe uwe ni kitu cha somo, mazingatio, liman ba'daka, kwa watu watakaokuja katika uhai baada yako. Minan nasi, miongoni mwa watu. Watu wanaendelea kuzaliwa, ulimwengu utakuwepo, lakini wewe mwisho wako leo. Tutakiokoa kiwiliwili chako ibakie kuwa ni fundisho kwa watu wengine. Wa minal jababirati wal faraina, wewe tutakubakisha uwe ni somo kwa wababe watakaokuja baada yako na mafirauni wengine watakaokuja kushika nafasi baada yako. Firauni ni jina la cheo, sio jina la mtu. Kama vile tunavyokuwa sisi kiongozi wetu mkuu wa nchi tunamwita rais, wengine kiongozi mkuu wa nchi anakuwa ni waziri mkuu, kama India, Israeli hapo mnasikia, na sehemu nyingine.
Ujerumani kiongozi mkuu wa nchi anakuwa ni kansela, wenyewe wanamuita kansela. Naona? Kwa hiyo watu wa Misri wa zama hizo, mwenye kushika nafasi ya kwanza ya nchi huitwa Firaun. Kwa hiyo walikuwepo mafaraini wengi. Kwa hiyo tunakuokoa mwili wako, watakuja wababe wengine kama wewe wapate somo kwamba mwenzetu alipita njia hizi hizi, hatimaye akamalizikia hivi. Na watakuja mafirauni wengine na wao wapate cha kuzingatia kwamba Firauni mwenzetu mmoja aliingia mkenge, matokeo yake akapatwa na janga fulani. Hata la yatghau mithla tughyanika, tukikubakisha wewe uwe somo kwao, tunategemea hawatochupa mipaka kama ulivyochupa mipaka wewe, hawatofanya jeuri kama jeuri ulioifanya wewe. Kidogo watapungua makali wakikuona wewe kama mfano. Kwa tunakuokoa tukuweke mfano. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, inna ba'dha bani Israila, hakika ya baadhi ya wana wa Israil, shakau fi mauti Firauna, walikuwa na mashaka juu ya mauti ya Firauni, yani kama hawakuamini vile kuwa Firauni kafa. Mtu keshajinadi muda mrefu yeye Mungu, anawaambia mpaka wale viongozi aliowapa dhamana za usimamiaji wa mambo ya jamii kwenye serikali yake, mimi sijui kama nyinyi mna Mungu mwingine zaidi yangu. Wewe unafikiri watu wa kawaida wanamchukuliaje huyo? Mpaka mwisho imani inakuja, labda ni Mungu kweli. Watu wa kawaida. Sisi tumesema jana msemo wa wababe huko duniani, wanasema we create a lie, watu tunatengeneza uongo, then we repeat it 100 times, halafu uongo huu huu tunaukariri tu zaidi ya mara 100, then the lie seems to be truth. Halafu ule uongo tunaotangaza sana mioyoni mwa watu unatambulika kuwa ni kweli. Kweli linafanyika jambo, linarudiwa, linatangazwa, linatangazwa, wanaosikia yale matangazo mara kwa mara hatimaye huamini linalotangazwa ni kweli. Kwani sasa hivi ukipigwa bega si unashtuka? Halafu unajishika huko. Yaani simply mshazoea. Akitokea mtu humjui kakupiga bega, mkono unashusha chini. Hatari. Uongo, lakini kwa sababu unakaririwa, unarudiwa rudiwa mpaka watu wanaamini. Si ndio? Ndio. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyokuwa. Hata wana wa Israeli baadhi yao hawakuamini waliposikia kwamba Firauni kafa. Jana tumemuona kwa macho yetu, ehe, jana, lakini sio leo. Leo kafa. Kuna watu hata ukiambiwa kafa huamini. Ghafla ghafla hiyo. Isha jana, Isha niliswali naye kwenye safu moja, yeye huyu mie huyu, ehe, lakini leo kafa, tunaenda mazikoni, huamini. Kwa hiyo wana Waisraeli baadhi yao walikuwa na mashaka kwa taarifa hii ya kuwa Firauni kafa. Fa amara Allahu al-bahra, ndipo Allah akaiamrisha bahari, an yulqihi bijasadihi, au bahari iutoe mwili wake, sawiyan, tena utoke mwili ukiwa salama umekamilika, bila ruhin, lakini uwe ni mwili hauna roho. Maiti ya Firauni itoke nje ya bahari, wakaishuhudie watu. Ibn Abbas anasema liyatahaqaqu mautahu wa halakahu, ili na wao roho zao ziamini ni kweli kafa, kaangamia kwenye ile operation ya jana, ile operation ya kutufuata sisi waturejeshe, sie tumevuka upande wa pili, wao wameishia hapo hapo wote, na yeye alikuwemo. Mmefahamu eh? Hayo maneno anasema Ibn Abbas. Qala Ibn Abbas, anasema Ibn Abbas, habrul umma, inna ba'da bani Israil, hakika ya baadhi ya wana wa Israil walipopewa taarifa kuwa Firauni kafa, shakau fi mautihi, Fi mauti Firauna, walikuwa na mashaka juu ya usahihi wa taarifa ya kifo cha Firauni. Maana wanaanzaanza vipi kuamini kuwa Firauni kafa? Sijekuwa mtego huu tunategwa hapa. Firauni afe. Fa amara Allahu al-bahra, ndipo Allah akaiamrisha ile bahari, an yulqihi bijasadihi sawiyan bila ruhi. Bahari ikaamrishwa iutoe mwili wa Firauni juu ukiwa uko sawa kamili, lakini usiwe na roho. Maiti ya Firauni itolewe, liyatahaqqaqu mautahu wa halakahu, ili wana wa Israeli wahakikishe kafa kweli, kaangamia miongoni mwa walioangamia. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, na hakika walio wengi katika watu aya zetu hata wakisomewa au hata wakizisoma wanazipuuza, kama hawaamini amini hivi. Wengi katika watu aya zetu zipo, lakini wanaziignore, hawana habari nazo, hawafahamu chochote, na wanaozifahamu wanazipotezea, wanasema watu wa mjini. Aya zipo, wenye kuziamini wanapata manufaa mengi kwenye hizi aya, lakini kathiru minan nasi, walio wengi katika watu, an ayatina laghafilun, aya zetu zipo, wanasomewa au wanazisoma, wengine wanazifahamu, halafu wanazipotezea, wanazipuuza. Yani kathiru minan nasi muriduna an taammuli ayatina, walio wengi katika watu wanapuuza kuzizingatia hizi aya zetu, hawataki hata kujua maana yake. Kwa hiyo amri inaweza ikatolewa, aliamrishwa akasema amri hiyo hainihusu, akaiacha kama ilivyo. Katazo linaweza kukatazwa, analisoma mtu mwenyewe na anafahamu, lakini anasema hii inawezekana wapi bwana, mbona watu wengi wanafanya, na yeye akafanya. Walio wengi katika watu wanazipuuza aya za Allah. La yatafakkaruna fiha, hawatafakari chochote katika maana na madhumuni ya hizo aya. Wala ya'tabiruna biha, wala hawazingatii chochote katika wanavyoambiwa. Anasoma au anasomewa, halafu habari inabaki kama ilivyo kwenye karatasi, na mtu anafanya mambo yake kimtindo wake mwenyewe kwa raha zake. Kutokana na muda na leo tuweke hapo, inatosha hiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wajawazna bibani Israila albahra, tuliwavukisha wana wa Israeli bahari. Walipita kwa mguu, kama kutoka Mkokotoni unaenda Tumbatu kwa mguu mfano, lakini walikopita wao pale padogo, pale padogo. Walivukishwa bahari kwa miguu. Faatba'ahum Firaun wa junuduhu, Firauni na majeshi yake wakawafuata kwenye njia zao zile za ajabu ajabu, hawaogopi, wakawafuata. Tena wamewafuata sio kwa kheri, baghyan wa adwa, kwa lengo la kuwadhulumu kama walivyozoea kuwadhulumu, lengo la kuwafanyia uadui kama walivyojiweka ni maadui wa watu hawa. Waliwafuata kwa uadui. Hata idha adrakahu algharaqu, mpaka Firauni alipozidiwa na maji, alipozidiwa na mkwamo wa kuzama maji, qala, alisema Firauni, amantu, nimeamini sasa, annahu la ilaha illa alladhi, kwamba hapana mola wa kuabudiwa kwa haki ila yule ambaye amanat bihi banu Israil, waliyemwamini wana wa Israeli. Namwamini na mimi sasa mola yule ambaye wamemwamini wana wa Israeli. Wa ana minal muslimin, na mimi ni katika waliojisalimisha kwa mola huyo.
Na mimi nishakubali kuwa Muislamu sasa hivi, ili asalimike na kifo. Na pengine angelisalimika pale, jeuri yake ingekwenda kupimiwa mbali. Akaambiwa alana, unaamini sasa hivi kwenye hali hiyo? Wewe na imani wapi na wapi? Waqad asaita qablu, na ilhali umeshaasi muda mrefu kabla ya kufikwa na hali hii, kabla hujatiwa mkononi, hujapatapo kufikiri wewe maneno haya. Wa kunta minal mufsidin, na kwa muda wote uliolinganiwa, miaka mingi hivyo, muda wote uliolinganiwa wewe ulikuwa ni katika waharibifu, ushafanya ufisadi sana. Unakuja kujua maneno hayo kwa sababu ya hali ulionayo sasa hivi, unajua ushazidiwa. Falyauma, kitakachotendeka kwako leo, nunajika bibadanika, tutauokoa mwili wako tu, roho tunachukua wenyewe, mwili utabaki, tutaudisplay. Litakuna liman khalfaka aya, ili ubakie kuwa ni fundisho kwa watakaokuja baada yako. Watakaokuja baada yako katika wababe, watawala, wapate cha kujifunza. Wa inna kathiran minan nasi, na hii ndo dasturi, hakika walio wengi katika watu, an ayatina la ghafilun, aya zetu wanaghafilika nazo, wanazipuuza, hata wakizielewa hawazithamini. Wengi katika watu aya zetu wanazipuuza. Tuishie hapo leo inshallah. Tutakuja kuendelea na aya ifuatayo kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na swali
Haya.
kwa mwenzetu anauliza kwamba amegaiwa pesa, hiyo pesa alopewa, alimkabidhi pesa kwamba pesa hii mimi nakupa, lakini nimecheza kamari. Sasa pesa anayo, lakini anafikiria cha kufanya katika hilo ni kipi, bado hajapata jawabu. Labda unanisaidiaje?
Haya. Mimi kwa mujibu wa ufahamu wangu, pesa hainajisiki. Pesa huwa haiwi mbaya, currency. Kwa hiyo kama akakupa pesa alafu akakwambia hii nilicheza kamari, faida nilopata ndo hii, wewe chukua tu hiyo pesa nenda katumie bwana. Maswali alipataje ataulizwa yeye, sio wewe. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo wewe huwezi kutiwa hatiani kwa kosa alilolifanya mwingine. Kama alikushauri mwende kwenye mchezo ukamshauri tufanye, umeshirikiana naye kwenye maasi. Lakini kaja tu mwenyewe kakutunukia, hizi pesa zitakusaidia, lakini nilizichuma kwa hivi na hivi na hivi, it's none of your business. Chukua tumia. Wallahu a'lam.
Na mwingine hapa anasema, shekhe, naomba unifafanulie mtoto wa nje ya ndoa akitaka kuolewa inafaa babu yake kupokea mahari?
Sijafahamu huo uwalii.
Mtoto wa nje ya ndoa zimekuja kosa, inafaa babu yake kupokea mahari?
Ndio. Babu yake. Babu yake mzaa mama au mzaa baba?
Bila shaka ufafanua ni upi?
Kisheria mahari huwa ni ya mtoto anayeolewa. Uwalii ndo unaenda kwenye nasabu. Na mtoto huyu ambaye hana baba kanuni, hana walii wa nasabu. Lakini kwa sababu ni binadamu, hahukumiwi kwa makosa walioyafanya wazazi wake. Anapaswa aolewe. Lakini kuna kanuni ya usul fiqh inasema, man lam yakul lahu waliyun khasun fawaliyuhu sultan.
Binti ambaye hana walii mahsusi wa kwenye familia, walii wake anakuwa ni kiongozi wa umma wa Waislamu. Kwa hiyo kwa mfano pale alipokuwa yupo mwenyewe Mtume, yeye ndo walii naamu. Umenifahamu? Kaondoka, jamii ya waumini lazima yeye na kiongozi, wamemchagua Abubakar, yule ndo walii naamu. Kwenye mazingira ya nchi zetu za sasa hatuendeshani Kiislamu, lakini kila mji wako Waislamu na pengine wako well organized. Yule kiongozi wa jamii ya Kiislamu ndo atakuwa wali. Unaweza ukatoka hapa ukaenda Finland, hakuna Waislamu, lakini ukafanikiwa, kibinti cha kizungu kikakupenda, kikasema nataka unioe, niko tayari kusilimu, kisilimishe. Halafu unaenda kwa kiongozi wa dini wa kule, unamuelezea habari, anatengeneza ndoa, yeye ndo anakuwa walii wa huyo binti. Wallahu aalam. Mahari yake anapewa mwenyewe. Habari ya nani anasimamia, hili ni jambo la kawaida tu, formality tu katika mitaa. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.